Hali ya mchezo toka mwanzo ilikuwa nzuri, wenzetu wameonyesha uwezo na wanafanya mazoezi, wanakutana kwa sababu wako jirani. Lakini kwa mapadre ni tunakaa mbali, taasisi mbalimbali na parokia mbalimbali. Hata hivyo utashi ni mzuri na malengo yalikuwepo kuhamasishana. Mimi niwapongeze tu kwa sababu katika kuhamasishana huko wamejitahidi kufika hapa kufanya mazoezi ya maandalizi madogo madogo yale na kufanya walichokifanya. Mwanzoni kipindi cha kwanza tulizidiwa, ujue kutofanya mazoezi, control ni changamoto, speed ni changamoto, na katika hiyo walikuwa wanatuweza zaidi. Lakini kipindi cha pili baada ya kugundua hicho, basi kwa sababu maveteran kama wanavyofanya wao na mapadre, basi sabu inawezekana, tukaona si vibaya, na mapadre watarajiwa wanatusaidia waseminari wakuu ili kuongeza ile spidi na kasi ya mchezo na kutafuta magoli. Tulikuwa tukicheza tunakosa kufunga ingawa tulikuwa na nafasi hazikutumika. Basi lakini kwa kipindi cha pili tunamshukuru Mungu tumesawazisha na baadaye pia goli la pili tukashinda. Tulikuwa na upinzani wenzetu wazuri zaidi, wako vizuri, wanatumia fursa nafasi zile, wanaconvert iwe magoli. Basi waliconvert goli la kwanza, walikuwa na on target moja na ni goli. Sisi tulikuwa na fursa nyingi tumezikosa, hiyo iliyotugharimu kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili tunamshukuru Mungu tumerudisha goli na kupata la pili. Kwa hiyo ni hamasa kwetu kuendelea kufanya mazoezi, kuhamasishana kufanya mazoezi tuliko na kuwepo na mechi za kirafiki za mara kwa mara ili kuwepo na zoezi linalofanya tuwe pamoja zaidi kitimu.
Asante. Je, mkiwa mna mechi kama hizi za kirafiki na nyinyi ni mapadri mnatokea sehemu tofauti tofauti, huwa mnapeana taarifa au inakuwaje? Au mkikutana ndio mnaanza kuhamasishana?
No, taarifa tunapeana mapema huku na huko kwa njia ya mtandao WhatsApp, tunahimizana na hata list inapangwa mapema kabisa kwamba fulani atacheza hii namba hii na reserve atacheza hawa na hawa, kuhamasishana kufanya mazoezi. Na ndio maana nafika tunatangaza na tunaanza mara moja, tunaingia kwenye mchezo na basi kucheza. Lengo lenyewe ni kuimarisha mazoezi, lakini urafiki na mawasiliano, mahusiano ya kitaasisi.
Asante. Ukiwa kama kocha msaidizi unaweza kuzungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja?
Ni sahihi mchezaji mmoja mmoja wako vizuri moja moja, kuna ile tunaita morali na pia kuna utashi wa kila moja, nia ya kutaka kufanya, lakini basi baadaye ule uwezo na kukosa pumzi kwa sababu ya mazoezi kinatugharimu, lakini nia ipo na watu wanajitahidi, uwezo upo. Changamoto ni imekuwa kwenye spidi control kwa sababu ya mazoezi kuwa si ya mfululizo na sio mara kwa mara.
Asante. Je, mna kama benchi la ufundi mmejiandaa kuweka michezo ya mara kwa mara au mmejipangaje kama nyinyi?
Tunaamini kwanza tutaendelea kuhimizana kufanya mazoezi tuliko, walau hata kwa wiki mara mbili, wale ambao katika parokia na taasisi viwanja vipo kufanya mazoezi. Lakini katika kukutana mikutano kadhaa, tunapokutana pamoja kijimbo au kabla ya mfungo, kufanya pia zoezi mechi za kirafiki labda na mabradha na wengine ambao tunaweza tukakutana nao, wa seminari wakubwa na hata wengine ambao kwa mfano kama maveteran tunafanya nao zoezi ili kuimarisha hicho kiwango na kuwa na mechi walau nyingi za kutufanyia kutujengea uwezo.